Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi watazamaji wetu, siku ya leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuzungumza mada kwa ufupi kabisa, tukielezea aina ya mashaitani ambao wamekuwa wakileta athari katika afya na maisha ya mwanadamu. Wako mashaitani wa aina nyingi na wako wa aina tofauti tofauti, lakini kwa uchache siku ya leo tutakwenda kumwelezea aina ya shaitani anayeitwa Umm Subiani. Aina ya shaitani huyu anaitwa Umm Subiani ni katika mashaitani ambao wamekuwa wakileta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu, na watu wengi wamekuwa wasijue nini cha kufanya. Kwa hiyo tuwe pamoja katika muda huu mfupi kabisa kuweza kupata athari na dalili ambazo zinakuwa zinatokana na aina ya shaitani anaitwa Umm Subiani. Lakini habari za majini ni kwa nini shetani waitwa Umm Subiani? Ni habari ambazo ukiendelea kufuatilia mada zetu au mawaidha yetu haya utapata kujua namna wanavyoweza kuingia katika afya na kuharibu kabisa maisha ya mtu na katika mazingira yake, maisha yake. Kwa ufupi, shetani huyu Umm Subiani amegawanyika katika sehemu aina zaidi ya aina tatu. Kuna aina moja ya shaitani ambaye anakuwa moja kwa moja ni aina dalili za ametoa wa kichawi, na kuna Umu Subiani anayekuwa yeye huyu ni katika shaitani anakuwa amekupenda tu yeye mwenyewe kakutamani, lakini pia yupo ambaye yeye anakuwa si wa kichawi, ni mtu tukafanya mambo yake katengeneza kwa ajili ya kukudhuru wewe. Sasa ana dalili zake, lakini kumbuka tu kwamba shetani huyu Umu Subiani anatoka katika ukoo mmoja na jini mmoja anaitwa Tabian. Shetani huyu anatoka ukoo mmoja na shetani anaitwa Ashik. Shetani huyu Umu Subiani anatoka ukoo mmoja na aina ya shetani ambaye ni hatari katika afya na maisha ya mwanadamu anaitwa Himma binti Himma. Aina hii ya mashetani wako kama 17 wanatoka ukoo mmoja ambao wana athari katika afya na maisha ya mwanadamu. Leo tunamwanza Umu Subiani kwa ufupi. Dalili zake ni nini anapoingia katika maisha na afya ya mwanadamu? Dalili ya kwanza ya mtu aliyesibiwa na Umu Subiani, kwanza anapoingia huenda kukaa katika sehemu ya mwili na kwenda kukaa katika sehemu ya mabega, katika mabega yako, na ndipo pale atakapokuwa ametengeneza mfumo wenye asili yenye joto kali katika mwili. Na mtu mwenye dalili za kuwa amesibiwa na Umu Subiani ni pale atakapokuwa ameketi katika sehemu, atahisi katika mwili wake kuna joto kali, na wakati mwingine anaweza kuhisi katika mwili wake kuna aina ya baridi katika mwili, kwa sababu huenda kupita katika mishipa midogo ya maji anatengeneza baridi katika mwili wako, ndipo pale utaanza kuhisi kuna ganzi katika mwili wako, jua ni dalili za kuwa umesibiwa na Umu Subiani. Lakini pia anapokwenda katika sehemu ya mabega hutengeneza uzito, na ndipo pale mtu atahisi katika mwili wake kabeba kitu kizito, lakini pia kama vile katishwa mzigo wa simenti au mzigo wa kitu chochote kilicho kizito, jua kuwa umesibiwa na shetani anaitwa Umu Subiani. Nini cha kufanya nitakujulisha inshallah kwa idhini yake Allah, ukiona dalili hizo uweze kunusulika nazo. Lakini pia aina ya shetani huyu anaitwa Umu Subiani anapokwenda katika afya na maisha ya mwanadamu, hasa kwa kina mama, basi huenda kukaa katika sehemu ya chini ya kizazi, ndipo pale anapotengeneza asili yenye joto kali katika mwili, joto ile inakwenda katika sehemu ya kizazi, ndipo pale mtu anapokuwa amepata ujauzito, basi ujauzito ule unaweza ukaharibika aidha mwaka mmoja au miaka miwili, ukaa ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili au miezi mitatu, ile mimba ikawa ni yenye kuharibika kutokana na athari kubwa ambayo aliitengeneza shetani huyu anaitwa Umu Subiani. Lakini pia shetani huyu Umu Subiani anapokuwa ameingia katika mwili wako na kuenda kukaa katika sehemu ya mwili, ile joto ile inapozalishwa katika mwili wako, ndipo pale mtu atakapokuwa anahisi moto wenye kutembea mwilini. Kumbuka ndugu yangu, kuna moto kama aina tatu ambao Mwenyezi Mungu ameutaja. Kuna moto ambao unakuwa ni homa ambayo Mwenyezi Mungu ameshaisema kwenye Qur'ani kwamba atatusibu na moto utokao Kwake ambayo ni katika homa, kuwa na joto kali. Lakini kuna moto ambao unakuwa unatokana na uchawi, lakini pia kuna moto ambao unatengenezwa na aina hii ya shetani anaitwa Umu Subiani. Ni pale utakapokuwa umeketi unahisi mwilini mwako moto unatembea, na wakati mwingine unahisi baridi sana, jua na dalili za Umu Subiani. Lakini pia kuna wakati unaweza ukawa umeketi na kuhisi kuwa sehemu uliyokaa kuna harufu mbaya, hali ya kuwa hakuna harufu yoyote, jua ni dalili za Umu Subiani. Leo nataja tu dalili kwa uchache ambazo zinatokana na athari ya sheitani anaitwa Subiani. Nini cha kufanya? Tutakuelekeza inshallah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala uweze kupata saada na kunusurika.